Leo katika simulizi ya falsafa za Mwalimu Yusuf ndani ya Radio 47 tunavuta taswira ya mambo yalivyokuwa wiki hii Afrika ilipoamua kukongamana Nairobi, Kenya, kutafuta suluhu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni sauti yake mtoto wa babu, Malenga wa Mlimani WAMBUGU Yusuf. Jambo msikilizaji na karibu. Simulizi ya leo imepewa anwani Uafrika wa Mwafrika. Kongamano la mataifa ya Afrika kuhusu hali ya anga lililokamilika juzi jijini Nairobi hapa nchini Kenya ni dhibati tosha kuwa nia zikiwa pamoja, kilicho mbali huja karibu. Viongozi wa mataifa na serikali walikubali wito wa Rais William Ruto wa kuja pamoja ili kuweka mikakati ya kukabili changamoto ya mabadiliko ya hali ya anga inayokabili si Afrika pekee bali ulimwengu kwa jumla. Kumbe ni kweli kwamba mchezo wa wengi hauchezwi na mmoja. Majirani kutoka mabara mengine kama vile Uropa walifika pia kushiriki katika mchakato huu wa kunusuru kizazi cha sasa na kijacho. Kilichoridhisha zaidi ni kusikia hotuba zilizotolewa na viongozi wa Kiafrika wakiongozwa na Rais William Ruto kuhusu msimamo wao kama Waafrika. Bila shaka walidhihirisha peupe kwamba Afrika imekwisha kukomaa na ina uwezo wa kujitafutia suluhu za matatizo yanayoikabili. Walikariri kauli kwamba Afrika si mwanasesere tena wa kuchezewa na yeyote yule jinsi atakavyo. Yamkini hakuna kinachodumu duniani ila mabadiliko. Huu kwangu niliuona kama mwanzo wa ngoma, ngoma ambayo haikuanza kwa lele bali ilianza kwa midundo. Mwanzo wa Afrika kujikomboa na kujiongoa kiuchumi, kisiasa na kijamii. Yakini huu ni mwanzo wa mwisho. Swala moja lililonitatiza katika kongamano hili ni kuona kwamba kuanzia mwanzo hadi mwisho wawasilishaji walitumia lugha za kigeni wakitafuta suluhu ya tatizo la nyumbani. Tukamfanya hata mama mfia lugha ya Kiswahili Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoa suluhu yake kwa King'eng'e. Ingekuwaje iwapo tungekuwa na lugha moja tuliyoizungumza kama Waafrika? Ingekuwaje iwapo tungezungumza kwa lugha yetu na tufanye tafsiri kwa wageni ambao wasingeielewa? Ingekuwaje iwapo yule mtoto mkakamavu wa Sierra Leone angewasilisha ujumbe wake kwa lugha ya Kiafrika? Kama ambavyo Afrika inapania kujisimamia kiuchumi kwa kuwa na sarafu moja itakayotumika kote Afrika, tunafaa kadhalika kujikuza na kujiendeleza kijamii kwa kuwa na lugha moja tutakayoitumia katika shughuli zetu. Lugha hii iwe kitambulisho cha Mwafrika. Kiswahili tayari kimefikia kiwango hiki. Kwa sasa mataifa mengi ya Afrika yanasema na hata kufunza Kiswahili. Leo nitaandika makala haya kama ombi kwako Mheshimiwa Rais Ruto. Na kurai uwaite tena viongozi hawa wa Afrika na uwahubirie umuhimu wa kuwa na lugha yetu. Lugha ambayo itakuwa kitambulisho chetu kote duniani. Waambie kwamba mabara mengine hayatatuona duni kwa kuomba lugha zao. Kwa kufanya hivi, mtoto wa Afrika atazaliwa na kukua katika mazingira ya kujiamini na kutofikiri kwamba vitu vya kigeni ndivyo bora kuliko vyake.
Tutadumisha hata utamaduni wetu na tukomeshe mikengeuko na miigo ya kigeni. Mataifa mengine yaliyo nje ya Afrika yataanza kututazama upya kwa mtazamo wenye heshima. Tukiongeza rasilimali nyingine za kiasili tulizo nazo, watafika huku kwetu pamoja na watoto wao kuomba msaada wa matonge ya ugali. Nitamaliza mizungu kwa kuwaomba mulisikie ombi hili langu ili tunusuru Afrika, kwani wasemao husema kwamba chako ni chako, kikioza kikaushe. Na kwa leo, hiyo ndiyo falsafa ya Mwalimu Yusuf.